Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza jambo kubwa kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na nguvu. Mimi ninapoonekana hapa wengine wanasema Sheikh Yusuf amepunguza. Hii ni afya. Kupunguza ni afya. Nilikuwa na kitabu kubwa sana, lakini alhamdulillah nikaweza kufanya slim possible. Mjengo wetu tunaendelea nao alhamdulillah. Mahala tulipofikisha ni kwamba tumeanzisha madrasa alhamdulillah. Kama mnavyoona, kama kawaida napenda kuchukua video kutoka nje nikitembea ili iweze kuweka transparency. Hiyo ni kokoto, mawe ndio hii inatumika bado, na ukiangalia bado watu wako kazini. Hizi ni chuma ambazo zilikuwa zimeweka roof ya zamani huko juu. Alhamdulillah tumefanya bidii, zimekatwa ili tuweze kutengeneza madrasa. Unapoangalia utaona wazee wako kazini. Kazi inaendelea vizuri alhamdulillah, tunashukuru. Ukiona juu hizo zinatolewa zile vitu za zamani, na ndio zilitolewa mpaka sehemu ile na ikakatwa chuma. Koroga ndio hii ya madrasa inaendelea. Hii ni madrasa. Nilisema kwamba nikipata nguvu nitaanzisha madrasa, na alhamdulillah madrasa ndio hiyo inaendelea vizuri. Leo inafanyiwa koroga. Unapoangalia utaona nyumba ya imamu ndio hiyo iko hapo kando. Isije pengine ikakaa kama zinatofautiana, ndio hiyo hapo kando, ndio anamalizia plasta sasa upande wa nje. Hapa nje napo ni madrasa. Hii ni darasa moja linaanza leo, linafanywa koroga. Muda usiokuwa mrefu atakuwa amemaliza hii koroga vile naona. Hii nayo ni nyumba ya imamu imepigwa plasta ndani, na sasa nje inamaliziwa leo alhamdulillah. Ibaki kupigwa floor hapa. Hii nyumba itabaki floor, itapigwa floor ile ya rafu ndio iwekwe tiles. Na pahala nimefikia kwa hii nyumba nahitaji simiti insha Allah, simiti ya kufanya floor ndio nahitaji. Huku kwingine kutawekwa tiles. Tiles alhamdulillah tutazinunua. Choo, milango, pesa ya milango niko nayo alhamdulillah. Pesa ya choo niko nayo alhamdulillah. Kile nahitaji zaidi sasa ni simiti ya kufanya floor. Pia tunahitaji sink ya nini? Sink ya hapa kitchen. Na insha Allah tukikamilisha hii nyumba tuna mpango wa kuiweka full furniture. Sio imamu anatoka kule ametoka tena anakuja kuanza kununua, sijui anataka kununua kikombe, sahani. Tunahakikisha itakuwa full furnished, ikuwe na kitanda, lili, kila kitu, vitu za kupikia, meko, kila kitu tutaweka insha Allah. So namuona Ustadh Said Mwirigi anaingia alhamdulillah. So insha Allah tunashukuru kila ambaye amejitolelea kwa hili. Jaza yako wewe ambaye umewekeza chochote, umewekeza simiti moja, umewekeza mawe, umewekeza mchanga, chochote ambacho umekiwekeza utapata jaza yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana hii ni nyumba ya mtu wa dini, so ni sadaqatul jaria. Na hii nyumba haibomolewi ama haibomoki kwa miaka 2 ama 3. Hii ni nyumba inaweza kaa hata miaka 1000, inaweza kuishi. So itasaidia kizazi na kizazi kinachokuja. So insha Allah, Allah atajalia kuwa ni sadaqatul jaria. Madrasa ndio kama hivyo nimekueleza, ndio hiyo iko jiani nayo.
Na unaona mafundi wako kazini wakishughulikia. Alafu insha Allah baadaye tutaweza kufanya update nyingine ya milango, maana tutaleta milango, tutaleta na lili tiles zote tutafanya. Kwa hivyo kwa sasa kile ninachohitaji zaidi ni simiti. Waislamu tujitolelee simiti. Simiti sio pesa mingi, nahitaji simiti na pesa ya mafundi kwa ajili ya kumalizia hii nyumba ya Imam. Alhamdulillah madarasa iko sawa kwa sasa kulingana na pale tumefikia, tunaendelea vizuri na madrasa, angalau iko la akiba kidogo, iko la akiba yake alhamdulillah. So insha Allah pale naomba ni hii finishing ya hii nyumba ya mwalimu. Pia juu itahitaji ceiling, na kwa ukweli sijapata ceiling, juu itahitaji ceiling. So insha Allah ikiwa Allah amekuwezesha, usichoke kufanya wema, usichoke kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ninashukuru wote ambao tumekuwa nao katika hili. Mkiangalia Allah amejalia neema, panalebeka tu kulebeka, urembo unazidi kuzidi. Kwa hivyo jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni katika mizani zenyu, aiweke katika mizani yenyu ya haki insha Allah. Tunawaombea pia Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke bali, awajalie kuwa ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yenu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.